Kwa ajili ya kukiri maneno ya kuleta uzima katika maisha yako.
Amina.
Lakini nataka nikukumbushe ujue kwamba ulimi ni kiungo kidogo cha muhimu sana katika maisha yako, ukijua kuutumia vizuri.
Amen. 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 Amen.
Lakini ukiutumia vibaya, ulimi ni moto ambao unaweza katumia ikakugeuka na huyo moto kakuchoma mwenyewe.
Hallelujah. Katika jina la Yesu. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ukitumia ulimi wako vibaya, ni moto ambao unaweza kakuunguza mwenyewe kwanza.
Amen. Amen.
Unaweza kuwa ni upanga wa kukukata mwenyewe kwanza, ulimi wako mwenyewe.
Amina. Amen.
Kwa ulimi unaweza kupanda mbegu ambayo utavuna miaka na miaka na milele, vizazi na vizazi vyako kwa njia ya ulimi.
Hallelujah. Hallelujah. Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Wale ambao wameenda kwa madhabahu ya giza, wakifika kwa madhabahu ya giza wanakiri maneno kwa ndimi zao ambayo yanafuata vizazi na vizazi na vizazi vyao.
Amen. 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 Amen.
Muda utakuja ambao utazungumzia habari ya madhabahu.
Amen.
Ninaamini utayapenda sana. Hallelujah.
Hallelujah. Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Wamekiri mambo na watoto ambao wa vizazi ambavyo sio vizazi hivyo, vizazi vya sasa, vizazi vyao vya zamani vilikiri mambo, na haya mambo yanaanza kufuata watoto wa leo.
Amen.
Walikiri tu kwa ndimi na vitu vikafanyika.
Amen.
Wewe ni mzazi ambao unakuwa kunakiri maneno mabaya kwa ajili ya mtoto wako, na ujue wakati unayakiri kama mzazi, Biblia inaita mzazi ni mfano wa Mungu hapa chini ya jua kwa mtoto.
Hallelujah. Hallelujah. Katika jina la Yesu.
Mzazi ni picha ya Mungu hapa chini ya jua.
Amen.
Ukikiri mabaya kwa ajili ya watoto wako yatawafuata.
Amina.
Hiyo ndio wanaita laana.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wanafikiri laana ni mtumishi wa Mungu anaweza kulaani tu. Hata wazazi wanaweza wakalaani na ikashika.
Amen. Amina.
Hapana kukiri mambo mabaya kwa ajili ya watoto wako.
Amen.
Ulimi wako ukiutumia ubaya unaweza kuutumia ukakukata mwenyewe.
Amen.
Ulimi wako unaweza kuutumia ubaya ukakuunguza mwenyewe. Kwa sababu ulimi ni moto.
Hallelujah. Amen.
Pengine kuna mtu mmoja tu kwa familia yenu alitumiaka ulimi wake akawasha moto, huyo moto umebaki hapo, huyo moto umeshindikana kuzimika.
Amen. Amen. Amen.
Alikiri magonjwa yabaki kwa familia, hayo magonjwa yamewapata, mkayaamini, mkayapanga jina, mkayapatia jina magonjwa ya familia yetu.
Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Katika jina la Yesu. Amen.
Siku ya leo tumia ule ule ulimi kwa mamlaka ambayo Mungu ametupatia kama watoto wa Mungu, kwa neno la Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Tumia ule ule ulimi ukiri na kusema, tangu siku ya leo nimekataa magonjwa ya familia, hayatanipata na uzao wangu kwa jina la Yesu.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Katika jina la Yesu. Amen.
Na hili jambo litafanyika kwako.
Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tafadhali kama ukitaka kutuita utatuita baadaye tukishamaliza kufundisha wala kuchangia neno la Mungu pamoja.
Amen. Hallelujah. Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Ulimi
Amen.
kiungo kidogo, lakini kiungo kenye majivuno.
Amen.
Ulimi anakaa katikati ya meno. Ulimi anajiona yeye amezingirwa na meno, anajua hakuna kitu kinaweza kumgusa.
Amen.
Lakini wakati ulimi anakuwa akijaribu kufanya mambo mbaya, ulimi meno yanakuwa akimtafuna kidogo na kumwambia rudia kwa nafasi yako.
Amen. Amen. Amen.
Muda mwingine tutazungumzia habari ya nguvu ya meno, nguvu ya macho, tutazungumzia habari ya masikio, tutazungumzia viungo vya mwili mzima.
Amen. Amen.
Alafu tutakuja kumalizia na viungo vya mwili wa Kristo.
Amen.
Alafu utaelewa kwamba viungo vya mwili wako si vya kutumia ovyo ovyo.
Amen.
Ndio maana Paulo akasema kwamba nyinyi ni viungo vya mwili wa Kristo.
Amen.
Nyinyi ni hekalo la Bwana, msiharibu hekalo la Bwana.
Amen.
Biblia inasema atakayeharibu hekalo la Bwana, Bwana atamharibu.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu ametupatia mwili ili tuutunze.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nambariki mchungaji atawale mahali yuko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Mungu ametupatia Edeni, ametupatia mwili ili tuutunze.
Amen. Hallelujah.
Ametupatia mwili ili tuutumie vizuri.
Hallelujah.
Hallelujah. Na kuna watu wengi hawaelewi jambo hili.
Amen.
Watu wengi wanatumia miili yao kwa njia mbaya.
Amen.
Watu wengi wanatumia miili yao kwa kuvuta sigara.
Hallelujah.
Watu wengi wanatumia miili yao kwa kunywa pombe.
Hallelujah.
Watu wengi wanatumia miili yao kwa kufanya uchawi. Watu wengi wanatumia miili yao kwa kufanya mambo ya giza.
Amen. Amen.
Mimi nasimamaka na maandiko ambayo Mungu alipatiaka Musa katika kitabu cha Walawi.
Amen.
Alimwambia Musa, usiache mchawi kuishi.
Hallelujah.
Na ndio maana mimi sikuwake na maombi ya kuombea mchawi eti Mungu msamehe atakuja kutubu.
Amen. Amen.
Hapana.
Amen. Hallelujah.
Maombi yangu ni kwamba mchawi yeyote ambaye ni mchawi asipotubu lazima akufe.
Amen. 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 Hallelujah.
Kama hataki kufa atubu na abadilike.
Amen.
Kama uko mchawi unanisikia na uko mchawi, ujue kwamba mimi ni Al-Qaida wa wachawi.
Amen.
Sina woga.
Amen. Hallelujah.
Mahali popote unanisikia unisikie vizuri.
Hallelujah.
Amen.
Ukigusa watoto wa Mungu, wale ambao mimi naongoza, Mungu amenipatia neema ya kuwaongoza, na ile moto ametia ndani yangu.
Amen. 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 Amen.
Jina yangu ya kiroho ni Elia.
Amen.
Nitatuma moto kukuteketeza, si kukuunguza tu, lakini kukuteketeza usiwaishi tena kabisa.
Katika jina la Yesu. Amen. Amen. Hallelujah.
Unakufa kiroho na kimwili.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah. Amen.
Kuna madini zingine wanapaka wachawi mafuta, na ndio maana wachawi wanazoea mpaka wanaishi ndani ya makanisa.
Amen. Amen.
Watu wamezoea Mungu kwa level mbaya, hata watu wa giza wanaishi ndani ya kanisa.
Amen.
Watu wanapeana sumu ndani ya kanisa.
Hallelujah. Hallelujah.
Watu wanachukiana ndani ya kanisa.
Katika jina la Yesu.
Watu wanatamka masemi mabaya, maneno mabaya ndani ya kanisa, wao kwa wao.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu limekuja kuleta amani.
Amen.
Neno la Mungu limekuja kuleta uhusiano.
Amina.
Neno kutoka katika kinywa cha Mungu limekuja kuleta amani.
Amina. Amen.
Ninakumbuka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 18 mahali Mungu aliambia Musa eti mwanadamu haishi kwa mkate tu, lakini tunaishi kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu.
Amen. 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 Hallelujah.
Haleluya! Kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu sisi tunaishi.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen.
Ndio maana Mkristo wa kweli mwenye kuishi kwa neno la Mungu anaishi kwa imani.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Neno la Mungu linaleta uzima.
Amen.
Neno la Mungu linafufua. Neno la Mungu linabariki.
Amen.
Neno la Mungu linaponya.
Katika jina la Yesu.
Kwa sababu gani?
Hallelujah.
Ni neno ambalo linatoka katika kinywa cha moto.
Amen. Amen.
Biblia inamuita Mungu ni moto.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukamate andiko ingine. Tukamate kitabu cha Mithali.
Mithali.
Mithali kwa kizungu inaitwa Proverbs.
Proverbs.
Mithali 12 mstari wa 18 mpaka 19. Proverbs chapter 12 verse 18 to 19. Mithali ya Solomono 12 mstari wa 18 mpaka 19. Ndugu Eli atatusomea.
Haya, nitasoma kutoka Mithali sura 12 aya ya 18 mpaka 19. Kunaye anenaye bila kufikiri kama kuchoma kwa upanga.
Kuna wale watu wanazungumza, kuna wale watu wananena pasipo kufikiri. Inakuwa ni masemi kama kuchoma kwa upanga. Ni kama mtu anakuchoma kisu.
Amen.
Kuna maneno mengine yanakuwa ni kama upanga kwa maisha.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni maneno gani ambayo unatumia kwa kuchoma watu?
Hallelujah.
Wanafikiria kuua mtu ni ukamata upanga unakata mtu tu.
Amen.
Hata niwaambie, watu wote wenye kuwa kwa jela si wote ambao walikosea.
Hallelujah.
Wengine ma innocent wako kwa jela.
Amen. Amen.
Kama Mungu angeweza kufunua wale watu wenye kutumia maneno yao kama upanga kwa kuweza kustabu roho za watu, watu wote wanaweza ishia kwa jela.
Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah.
Solomon aliona kwamba kuna maneno mengine yanatoka kwa kinywa cha mtu ambayo yanakuja kama upanga kwa kuchoma mtu.
Amen. Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kuna mambo mengine, kuna mtu anaweza kuambia neno, anakuambia neno, anajiangalia mpaka unajiuliza kwa nini nilizaliwa.
Amen. Amen. Hallelujah.
Mtu anaweza kukuambia neno, unajiangalia, unajiuliza na kweli Mungu ananijua wala nakuwaka.
Amen. Hallelujah.
Kuna mtu anaweza kuambia neno, unajiuliza Mungu mbona karuhusu nijulikane na huyu mtu?
Amen.
Kuna maneno mengine ni kama upanga, inaumiza, inachoma na inaacha makovu kwa roho za watu.
Amen. Amen. Hallelujah. Katika jina la Yesu.
Na haya makovu ni damu ya Yesu tu inaweza kuyavuta.
Amen. Hallelujah.
Solomon aliona kwamba maneno mengine ni kama upanga, inachoma, inaumiza.
Amen. Amen.
Siku ya leo badilisha masemi yako, badilisha matamko yako, badilisha maneno ya kutoka kwa kinywa chako, acha kuleta maneno ya kuumiza.
Amen. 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 Hallelujah.
Jitahidi na umwambie Mungu siku ya leo, tumia ulimi wangu na midomo yangu, maneno yangu yao ya kufariji na kujenga.
Hallelujah.
Kuna mtu mwingine maneno yake ni ya kubomoa tu,
Amen.
na hiyo mambo yote haitoki kwa Mungu, inatoka kwa shetani. Shetani anatumia ndimi za watu, kwa sababu kama shetani atumiake ulimi wako, maana yake ni Mungu anatumia ulimi wako.
Amen. Hallelujah.
Kama Mungu atumii ulimi wako, ni shetani anatumia ulimi wako.
Hallelujah. Amen. Amen.
Lakini ulimi wako unatumiwa na nani? Na wewe unautumia kivipi?
Amen.
Midomo yako unaitumia kivipi?
Yes. Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Midomo yako ni ya kusifu Mungu. Ulimi wako ni wa kusifu Mungu, kumsifu na kumwabudu Mungu.
Amen. Amen. Amina.
Anataka kutumia ulimi wako kwa kuweza kubariki, hapana kulaani.
Amina. Amen.
Kwa kuweza kubariki, hapana kulaani.
Amen.
Ulimi wako na midomo yako isiwe ni upanga wa kuchoma watakatifu, lakini ikiwe ni upanga wa moto wa kuchoma wachawi na watu wa giza.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Kama ulimi wa Pastor Alex na midomo ya Pastor Alex ni moto na upanga wa kukatakata watu wa giza bila huruma.
Hallelujah. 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 Amen. Amen.
Amen. Hallelujah.
Paulo anasema tuko na vita, na vita tunavipigana si vita vya kimwili, lakini vita vya kiroho. Na kama tuna vita, maana yake kuna maadui.
Amen.
Sababu hauwezi kupiganisha vita kama hakuna adui. Maana yake kuna adui, na adui wa kwanza ni shetani na ufalme wake na watu wake.
Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen. Hallelujah.
Na kwa kuwapiganisha, tuwapiganishe na silaha nyingine.
Amen.
Ni lile neno la Mungu ambalo limepandwa ndani ya roho zetu.
Amen.
Likitoka kwa ndimi zetu, likitoka kwa midomo yetu, linatoka kama moto, linatoka kama upanga wa moto.
Amen. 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 Amina. Amina.
Nakumbuka mahali ambako Mungu alikuwa anatumia Musa kwa ufalme wa Farao.
Amen.
Musa alikuwa anakiri tu akimwambia Farao, usipoacha watoto wa Israeli kwenda, siku ya leo utaona mvua ya mawe na moto itakuja na
Amen. Hallelujah. Amen.
itapiga ufalme wako.
Katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Ufalme wa Misri ulikuwa unapigwa kwa maneno kutoka katika kinywa cha Musa.
Amen. Amen.
Na mimi ninaamini Mungu wa Musa, ninaamini Mungu wa Musa kwamba ni kweli.
Amen. Amen. Amen.
Elia akiita moto ushuke, hakuna kitu alifanya.
Amen. Amen. Hallelujah.
Aliangalia juu, akatumia ulimi, akatumia midomo.
Amen. Hallelujah.
Masemi ya Elia ilikuwa nini?
Amen. Amen.
Akasema hivi, ijulikane siku ya leo kwamba wewe ni Mungu wa kweli, wala hakuna Mungu mwingine wa kuabudika, na kwamba mimi ni mtumishi wako.
Amen. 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 Amen.
Acha kwamba moto ushuke na uweze kuteketeza madhabahu.
Amen. Amen. Hallelujah.
Hiyo ni Wafalme wa Kwanza sura 17, ukianza mstari wa kwanza kushuka utaiona.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Moto ulishuka kabla maliza kukiri, moto ulishuka ukateketeza madhabahu.
Amen. Amen. Amen.
Alipokuwa mlimani akizungumza na Mungu, alikuwa anamwambia Mungu, angalia, katika Israeli manabii wote wameuawa, anayebaki ni mimi mwenyewe.
Amen. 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 Amen.
Tafadhali chukua roho yangu.
Amen. Katika jina la Yesu. Amen.
Kumbe Mungu alikuwa anamwandaa, bado kuna kazi.
Hallelujah.
Mfalme akakuwa anatuma kamanda na maskari 55. Kamanda moja askari 50. Kamanda moja askari 50.
55.
Haleluya.
Amen.
Alipokuwa akiwatuma, wakifika kwa Elia walikuwa wanamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme anasema.
Amen. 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 Hallelujah.
Napenda maneno ya Elia. Elia alitumia ulimi tu na yale masemi yao kwa kuwapiga.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Ikiwa mimi ni mtu wa Mungu kweli, acha moto ushuke kutoka mbinguni uje uwateketeze.
Amen. Amen. Amen.
Akikiri tu na kusema, wanateketea.
Katika jina la Yesu Kristo.
Jioni ya leo tumia ulimi wako kwa kuteketeza watu wa giza ambao wanafuatana na maisha yako katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Hallelujah.
Pana kuwahurumia.
Amen.
Shetani hawezi kuokoka, shetani hawezi kutubu, shetani hawezi kubadilika.
Amen.
Na mchawi na mtu wa giza ni mfano wa shetani.
Amen. Hallelujah. Amen.
Inachukua neema ya Mungu tu kwa watu kama hawa kubadilika wala kutubu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ita moto.
Hallelujah.
Mungu wa Elia bado anaishi.
Amen.
Mungu wa Musa bado anaishi.
Amen.
Mungu wa Yoshua bado anaishi.
Amen. Hallelujah.
Mungu wa Elisha bado ana uhai.
Yes.
Tumia ulimi wako, ita ule moto ukiamini Mungu wa Elia.
Katika jina la Yesu. Amen.
Shusha moto, ambia moto ukute watu wote wa giza wenye kutafuta maisha yako.
Hallelujah. Amen.
Piga kwa moto.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Wasipotubu, vitu ni viwili. Tunawapatia hiari ya kutubu sababu neema iko.
Amen.
Bado Yesu anaweza kubadilisha. Hiyo tunaamini.
Amen. Hallelujah.
Lakini kama watakubali kutubu na kutoa siri zote.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Wakitubu wataokolewa.
Amen. Hallelujah.
Wasipotubu, hata vile naongea saizi kwa ubao wa runinga hii, saizi ninajua kuna moto nawashika mahali wananifuata.
Amen. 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 Katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah.
Usiku wa leo hawatalala, moto utawateketeza.
Amen.
Kwa ulimi wangu naita moto wa Elia wakute mahali wako, wateketeze katika jina la Yesu.
Amen. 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 Hallelujah. Amina.
Kuna maadui na maadui.
Amen.
Kwanza wale maadui wenye kufanya mambo ya giza, hao ndio maadui kabisa.
Amen.
Huyu mwingine adui ambaye pengine amekuwa na wivu ya pesa uko nayo.
Hallelujah.
Ukitaka kutupigia utatupigia kwa namba ambayo iko kwa ubao wa runinga baada ya mpango huu wala baada ya mafundisho.
Amen.
Na ukitaka kututumia barua, unaweza kututumia barua kwa hiyo namba ingine ambayo imeandikwa hapo kwa ajili ya barua.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya. Na hiyo ni address ya kanisa ambayo wametia hapo na mpango na mipango yote ambayo tunakuwa nayo kanisani.
Katika jina la Yesu. Amen.
Kwa hivyo kama unaweza kuandika ukitaka kutuona wala kutuuliza maswali, sababu sisi tunapenda watu wa kutuuliza.
Amen. Amen. Amen.
Unaweza kuuliza swali yoyote.
Hallelujah.
Tukitoka hapo ukiwa na swali yoyote tuulize, tutakujibu kwa tendo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ukitaka kutuona andika address hiyo ama anwani hiyo, unaweza kuiandika uje ututembelee. Kama una maswali utakaa chini, tuchambue Biblia, tupekue neno la Mungu.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa ulimi wako unaweza kujenga, kwa ulimi wako unaweza kubariki, kwa ulimi wako unaweza kubomoa, kwa ulimi wako unaweza kuharibu.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Kuna watu wengi wameharibu mafamilia sababu ya maneno kutoka kwa ndimi zao.
Hallelujah. Hallelujah.
Ni maneno ngapi inatoka kwa ulimi wako?
Amen. Hallelujah. Amen.
Maneno ngapi mabaya ambayo yanatoka kwa ulimi wako katika midomo yako?
Amen. Hallelujah.
Angalia tangu asubuhi mpaka jioni, ni maneno ngapi ambayo yanatoka kwa kinywa chako?
Mm-hmm. Mm. Amen.